Hello, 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 my people, my fans. How are you? Hope mko salama. Mimi niko salama. Kama wewe ni mgeni hapa, subscribe to our channel, like and share. Sasa leo nimekuletea mambo moto moto hapa. Leo nimekuletea mambo moto moto hapa na ukweli fulani hapa. Kuna watu wamekuwa na maswali kuhusu Afande Alex. But naamini ya kwamba amejitokeza, naweza confirm hiyo message. Naweza confirm hiyo message, usemi wake. Mimi wengi wametamani sana kuona usemi wa Alex. Look on that message. Yeah, utaweza kuelewa yale matamko yaliyo ndani mwake. Na mimi first time alituandalia video akisema ya kwamba Mungu anajua moyo wake, Mungu anamuelewa. Na hiyo message ukiangalia most of time amesema ya kwamba kitu yote ambayo inahusika na Mungu, yeye ataweza kuifanya, yeye ataweza kufanya, wala hatasuiliwa ama hataunganika na manabii wa uongo, mitume wa uongo na pastors wa uongo. Hiyo ndio imekuwa matamshi yake. Na ukiangalia in that chat, kati amekuwa akichat on my messages about the last video, akawa anasema ya kwamba huo ndio ukweli, yeye kumsaliti Pastor Jay na wala hawezi akamsaliti Pastor Jay, ila shida tu yatokea after yeye kufungua channel, ndio shida kubwa. Na channel yake yeye alifungua ili ya kwamba afikie watu wengi with the gospel, that is ndio ilikuwa aim yake, wala yeye kumtuma OT kwa Pastor Jay. Hiyo ndio yalikuwa mazungumzo yake. Watu wa Mungu, nimekuwa nikiangalia kuhusu haya mazungumzo na mwanzo na nikigather information kutoka kila upande, na pia nikakuwa na conclusion kwa haya maneno. Tunaelewa vema tokea mwanzo Alex hawezi akamsaliti Pastor Jay. Tuseme tu kweli, si ya kwamba kutafuta view, but tuseme tu kweli. Penye Alex wametoana na Pastor Jay, Alex amesaidia Pastor Jay muda mwingi without money, with money. Wakati wa Lucky alikuwa amepotea, amini ya kwamba Alex ndiye alikuwepo hiyo wakati kwa ajili ya Pastor Jay, akang'ang'ana mpaka mtoto akapatikana. Wakati Mtume Elijah walikuwa amekidnapiwa, Alex alikuwepo akahakikisha ya kwamba amepatikana. Mtaniambia kwamba saa hii Alex anaweza akamsaliti Pastor Jay? La, hili ni jambo lililo tofauti sana unapoliangalia. Kama kuna msaliti, naamini ya kwamba msaliti ako kwa miongoni tu mwao, but this man na utaona ukili ndani mwake, kili ndani mwake. Kivyangu naona kwamba huyu jamaa, ukweli ni kwamba hawezi akamsaliti Pastor Jay. Yeye anasema ya kwamba shida kubwa ambayo maybe inasababisha Pastor Jay amchukie ama aongee mabaya juu yake ni kufungua channel, lakini hakuna shida yoyote. Na niliwaambia tokea mwanzo ya kwamba mtume pia ni mwanadamu. Nimesikia watu wakiongea mambo mengi kumuhusu, hata wakati jana amekuwa live, matusi amekuwa comment mpaka nikashangaa, hey, but pia ni mwanadamu, anahitaji kukula, anahitaji kunywa.
So akifungua channel mimi sioni ubaya wowote. Alex pia ni mwanadamu, akifungua channel sioni ubaya wowote. Na by the way, watu wanga wanakosana, hata tu wewe penye uko, si ya kwamba uko tu holy. Watu wanga wanakosana, watu wanapitana, kuna mambo yanasababishanga watu wanatengana. Kuna mambo isababisha watu wakuwe na hali ya mitengano, tena kesho watu wanakuwa pamoja. Hii ni familia ambayo imekuwa pamoja tokea mwanzo, na ni kweli Alex alikuwa na OT, lakini how are we sure that walikuwa wanapanga kwenda kuvamia familia ya Jay? Not sure. OT ni jambazi tokea mwanzo, usipomuelewa, sababu elimu yake kubwa alikuwa ameogopa maombi ya mtume. So angetumia tu njia ya kuchanganya ili ya kwamba hawa watu waweze kukosana, kila mtu akue kivyake, ndio matakwa yake yaweze kutimia. OT angetumia tu hiyo njia, sema ameokoka, njia kama hiyo ili ya kwamba matakwa yake aweze kuyafikia. So I don't think if Alex anaweza kumsaliti Pastor Jay. Hope niliona fans alikuwa amecomment pale, pia ni hiyo message utaiona pale. Hiyo comment utaiona pale nimeiweka. Huyo fans aliongea na nikaona kuna ukweli ndani mwake, ukweli mkubwa sana. Pastor Jay, kumwamini Mungu ni neno la maana. Sisemi ya kwamba umwamini Mungu, but Mungu ananena, Mungu anaongea. It is good you hear the voice of God. Uenda kwa magoti, Mungu atakuongelesha. But this form of mitume, manabii itasababisha ukosane na watu wengi, na pia neema iliyo ndani mwako ikapunguka. Who is mtume na nabii ni nani? Mtume ni nani na nabii ni nani kibibilia? Sasa tuende kibibilia, tuache hii mambo mengine, but kibibilia mtume ni nani? Na nabii ni nani? Tofauti hao watu wawili iko wapi? Hii roho ambayo naiona ikitawala YouTubers, tusipokuwa waangalifu, naamini ya kwamba itatuponza siku moja. Lazima tuwe waangalifu. Sipingani, sisemi ya kwamba mtume hayuko, sisemi ya kwamba napinga chochote, but Elijah amekuwa akisaidia Pastor Jay. The moment alipofungua channel ikakuwa ya kwamba yeye ametoka kwa Mungu, wamesukuma mapepo ndani mwake. Yule mtuma Joshua ndiye akasema after yeye kufungua channel. Same same to Alex after kufungua channel. Hawa wengine hatuelewi wako wapi. George tumemwona juzi, lakini hawa wengine hatuelewi wako wapi. Akina Moha wako wapi? Junior wako wapi? Maybe pia wakati wanasafika tu wafungue channel, pia wataonekana kuwa wachawi ama wako kinyume na Pastor Jay. So mambo haya yafaa tuangalie kila upande, tuweze kuelewa kwamba ni nini kinachoweza kuwa kinaendelea mahali hapa. Isikuwe kwamba na roho imeingia kutenganisha hao wapendwa, ili ya kwamba mission isikamilike, but naamini ya kwamba mission itakamilika kwa uwezo wa Mungu. So Jay, ni vyema umtafute Mungu. Hii mambo na mtume sijui ukienda kwa maombi unaomba mtume akuletee ufunuo, naamini si uungu ama siunganiki nalo. Enda kwa maombi mwambie Bwana nataka unene na mimi, Bwana nataka unitendee, Bwana nataka unipiganie. Lakini mtume niliona hata Yvonne wakati alienda kwa mlima kuomba, akaanza kuita mtume. Ndio mtume Joshua akashuka, badala ya kumuita Mungu tunaitana mtume. Hii roho itaambukiza watu wengi na hakika tutakuwa na hali ngumu maisha ya baadaye. Pia ni wanadamu, Mungu anaweza akawatoka. Mungu anaweza akawatoka, ni wanadamu wanaweza enda kinyume na Mungu, Mungu akawatoka. Ndio lazima sasa ianze kufanana na hii ya Elijah, haitaleta utukufu kwa Mungu. Let us seek God, na kisha Mungu atatupatia ufunuo mkubwa sana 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 sana. Na naamini ya kwamba huu ndio ukweli ambao upo. Huu ndio ukweli ambao upo. Si ya kwamba ni tafuta viewers, but tuseme pia ukweli mambo mengine. Hawa watu wametoka mbali. Tusiangalie tu kwa mabaya, haya mambo ambayo tumeyaona juzi mabaya tu haya na tunaanza mambo mengi. Hawa watu wametoka mbali.
Kumbukeni pia wema ambao Alex ameutenda. Tusiangalie tu ubaya, tukumbuke pia wema ambao ameutenda. Na kila ambacho na advice Alex afocus kwa kile ambacho anakiona ni chema. Kama kweli yako na uhakika yale anayoyaongea kwamba ni ya ukweli, afocus kwa kile ambacho anakiona kiko sawa. Lakini mambo si una delete video unaweka, inasababisha watu wanashuku mambo mengi sana. Just focus. Unaona Mtume, nimependa sana Mtume. Mtume jana amepokea matusi mingi, lakini jamaa anacheka tu na wala ajibu lolote. Ajibu lolote. Sometime we need to kukua namna hiyo. Sisi ni wanadamu, tunakosea, tunaongea mabaya. Just focus. Kama kuna ukweli, hakika utaona Mungu akitenda mema kwa ajili ya maisha yako na Mungu ataweza kuonekana. Amkumbuke Elijah alisema ya kwamba nini, viboko zinakuja.